Happy new month of August. Tumebakisha miezi 4 peke yake tumalize mwaka, na tumebakisha chini ya miezi 9 tufanye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Karibu. Kulingana na taarifa ambazo zimetolewa, mtazamaji wangu, naye Rigathi Gachagua, kuna mbunge mmoja kutoka upande wa Laikipia County ambaye alifukuzwa na wananchi kutoka Wamunyoro. Huyu mbunge alikuwa ameenda kumuongelesha Rigathi Gachagua, lakini hakuwa ameruhusiwa kuingia ndani ya Wamunyoro, alikuwa nje ya gate. Wananchi walipomuona, mtazamaji wangu, wakamkimbiza. Hizo ni taarifa za Rigathi Gachagua. Gachagua anaeleza kwamba huyu mbunge hakuwa amefunguliwa. Wananchi walimuona huyu ni msaliti wa jamii, kwa hivyo hawakukuwa wanamtaka aweze kumkaribia Rigathi Gachagua. Je, huyu ni nani? Laikipia County tuko na maeneo bunge matatu ukijumulisha kiti cha uwakilishi wa kina mama, basi tuko na wabunge wanne kutoka Laikipia County. Laikipia Mashariki mbunge wake anaitwa Mwangi Kiunjuri. Laikipia Kaskazini, kipenda Laikipia North, tuko na mbunge mwenye anaitwa Sarah Korere. Laikipia Magharibi, ukipenda Laikipia West, tuko na mbunge mwenye anaitwa Stephen Wachira Karani. Alafu tuko na Laikipia Women Rep Jane Kagiri. Mmoja wao alikimbizwa kutoka Wamunyoro na wananchi. Kwa haya majina mane ya hao wabunge tunataka kudiscuss mpaka tumjue ni nani huyu ambaye amekuwa msaliti wa jamii, mwenye amekuwa akimtukana Rigathi Gachagua mpaka wananchi hawataki kumuona akienda upande wa Wamunyoro. Remember, gavana wa kaunti ya Nyandarua Badilisha aliruhusiwa kaenda Wamunyoro. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata alikuwa UDA lakini aliruhusiwa kaingia Wamunyoro. Yeye hakufungiwa na wananchi, wananchi hawakumuita msaliti. Remember, hawa walikuwa ni watu wa karibu na William Ruto. Lakini ni nani huyu ambaye amekuwa kipasa sauti cha William Ruto tangia uchaguzi wa Ol Kalou ulipokamilika? Anataka kuingia DCP ya Rigathi Gachagua, lakini wananchi wakamkimbiza, hawakukuwa wanataka kumuona. Hili tukio limetendeka, mtazamaji wangu, baada ya uchaguzi wa Ol Kalou kukamilika, mahala ambapo DCP iliweza kushinda kwa kura zaidi ya 30,000, kitu ambacho kilionyesha kwamba Rigathi Gachagua has taken over the mountain. Kindly subscribe na uweze kulike hii video. Msikilize Rigathi Gachagua ili aweze kutufungulia uwanja wa mazungumzo yetu.
Yesterday, a member of parliament who works with Ruto came to this gate here. I was learning 40 minutes later that he was manhandled by the public and chased away.
Oh?
Completely. He was told not to get anywhere near this compound. I was learning 40, I was just here. I did not know what was happening. I was learning later that a certain member of parliament from Laikipia had come to the gate wanting to see me. And the public, not my people or my security, the public who hangs around here. And they have now put, they are all over looking for traitors.
Yes.
Say these traitors now, because things are very bad, After Ol Kalou want to come and we don't want them.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Rigathi Gachagua na umegundua kile ambacho mimi ninazungumza hapa, siwezi nikadanganya. Ninazungumza nikirejelea kile ambacho kiongozi Rigathi Gachagua ameweza kukizungumza. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji wangu, hatujaweza kuchimbua ndani kabisa. Ninajua ninazungumza na madaktari, ninazungumza na watu mbalimbali. Kuna madaktari wa kienyeji, kuna madaktari wa madawa ya hospitali, ninazungumza na walimu, ninazungumza na maprofesa hapa. Allow me to speak to doctors, madaktari, iwe wewe ni daktari wa kienyeji, iwe wewe ni daktari wa hospitali, iwe wewe ni clinic uko nayo, iwe ni dispensary, iwe ni hospitali ya serikali ambayo unafanya. Allow me to speak to doctors na madaktari wa mitishamba. Niko na kashida hapa. I have my niece ambaye tunakaa na yeye, namlea, lakini huyu mtoto tangia alipozaliwa mwaka 2021, sasa hivi yuko na miaka 5. Mtazamaji wangu, huyu mtoto amekuwa na shida ya tumbo, amepitizwa hospitali, lakini inaonekana kwamba hakuna msaada. Huwa na complain kwamba tumbo inamuuma, tumbo inamuuma, tumbo inamuuma. Unajua kipindi ambapo mtoto anasema hivyo kwamba tumbo inamuuma, hawezi akadanganya. Inafika kipindi kingine hali chakula. Tunakaa naye, tumejaribu hospitali, inaonekana kwamba hakuna mabadiliko. Wakati mwingine anapotumia madawa ya kienyeji, hiyo tumbo inaacha kumuuma kwa miezi karibu 6-7, tena inaanza. Sasa kwa wale madaktari ambao mko hapa, huyu mtoto asipotumia dawa ya kienyeji huwa na complain tumbo inamuuma, lakini akitumia maybe inaweza ikapita miezi 6-7 ndio tena aanze kucomplain. Shida ni gani? Shida inaweza ikawa gani? Na ni dawa gani ambayo anaweza akatumia hii tumbo iache kumuuma? Ikiwa una ujuzi, naomba unitafute kwa nambari yenye iko hapa upande wa WhatsApp tuweze kujadiliana. Asante sana kwa kunipa wakati wenu mchache. Sasa mtazamaji wangu, umesikia Rigathi Gachagua akituambia kwamba mbunge kutoka Laikipia County. Kwa hao wabunge wane, wabunge wote mtazamaji wangu wamekuwa washirika wa William Ruto, wenye wanampigia William Ruto kampeni upande wa Mlima na hata upande wa Laikipia. Mwangi Kiunjuri, Sarah Korere, Stephen Wachira pamoja na Jane Kagiri. Jane Kagiri kuna juzi tu ameweza kukimbizwa ama washirika wake waliweza kukimbizwa baada ya kutaja jina lake kwenye mazishi. Wananchi wakaondoka kabisa, wakamwacha hapo ama wakaacha washirika wake. Hawa wabunge, mtazamaji wangu, kutoka Laikipia, wananchi wamekasirika nao. Kwa nini? Waliruhusu Ebola Center ikajengwa kipindi ambapo wananchi walikuwa wanaandamana, hawa wabunge hawakutamka chochote. Lakini sasa kumbuka kwamba juzi palikuwepo na uchaguzi wa Ol Kalou. Kwa hawa wabunge wane, mtazamaji wangu, mbunge Mwangi Kiunjuri alikuwa kama chief agent wa UDA upande wa Ol Kalou. Alikuwa anapigia candidate wa UDA kampeni, alikuwa anaongelesha jamii kwa lugha ya nyumbani waweze kumchagua candidate wa UDA, lakini wananchi hawakumsikiliza licha kwamba walileta mapochopocho ya mazawadi wakachagua DCP. Tangia DCP ishinde, mtazamaji wangu, Mwangi Kiunjuri amejificha. Kwa Kumbuka kwamba hata wale wahuni ambao walikuwa wanashambulia wananchi upande wa Ol Kalou, ilikuwa inasemekana kwamba Mwangi Kiunjuri ndiye alikuwa anawatuma. Yeye ndiye alikuwa anaongoza kikosi cha goons. Lakini tangia Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, aliposhinda upande wa Ol Kalou, kuna wabunge ambao wametoroka, wamejificha. Kimani Ichung'wah amejificha, Mwangi Kiunjuri amejificha na wengine wengi ambao walikuwa wanapiga kampeni upande wa Ol Kalou. But kipindi ambapo DCP iliweza kushinda, mtazamaji wangu, kesho yake Mwangi Kiunjuri alikimbia akaenda kusalimia viongozi wa DCP akawa congratulate. I'm suspecting huyu anaweza akawa Mwangi Kiunjuri mwenye anataka kutoka kwa serikali aingie upande wa Wamunyoro, lakini wananchi hawamtaki.
Hata chairman wa DCP huwezi. Mimi nataka kukumbusha ndugu yangu Rigathi Gachagua. Wewe umekuwa kiongozi wa Kenya, mbunge miaka 5, deputy president miaka 2. Kwa hivyo hatuna haja ya kubishana na wewe, kwa sababu experience bado hujapata ya kutosha. Umeangukia uongozi, badala ya uombe Mungu akusaidie, unatoa kifua, unataka kutoa fujo, na hawa Wakenya wanakuelewa. Sasa hii Rigathi Gachagua, wewe hata kiti ya mnanda huwezi chaguliwa, katiba imekataa. Wewe Rigathi Gachagua huwezi kuwa mbunge wa Mathira. Rigathi Gachagua huwezi kuwa rais wa Kenya, hata chairman wa DCP huwezi. Kwa sababu you are impeached, permanently impeached. Mahali Kiunjuri, kila mahali Ichung'wah, kila mahali Jane Kagiri, kila mahali Wachira Karani, kila mahali Sarah Korere. Ni barabara gani Laikipia inaitwa Mwangi Kiunjuri? Ni maji gani Laikipia inaitwa Wachira Karani? Ni ndovu gani Laikipia inaitwa Jane Kagiri? Si wewe kama unataka kupigana na uongozi, sema uongozi baya, sio viongozi kwa majina yao.
Wananchi wanamuita traitor. Wananchi wanamuita msaliti. Kwa nini? He has been abusing Rigathi Gachagua. He has been coordinating goons to beat Rigathi Gachagua. He has been coordinating goons to beat the residents of Mount Kenya.
Nyinyi sisi watu ya mlima, wakati sisi tunapigia rais duru, akienda Taita Taveta anapigiwa vigeregere, anaacha mali hapo. Wakati sisi tunapiga duru, wengine duru yao ni kuitisha maendeleo. Rais akiingia Kisumu, anaenda Wajaruo wanapiga shangwe na vigeregere, anaacha bilioni 1. Akienda huko Taita Taveta, Wataveta wanapiga vigelegele, wanakamkaribisha, anaacha bilioni 2 huko. Rais anafika Embu, anapigiwa kelele, anaacha bila kitu. Sasa jameni, sisi ndiye tulichunga hii ng'ombe, sisi ndiye tulilima shamba, tutaachia wengine wavune hiyo shamba?
That is the reason as to why hawamtaki.
Kama William Ruto atatolewa na hawa wanne, naona wanatembea hawa wanne, mtafute wengine wa kumtoa, lakini si hawa watu. Ate Ruto akuru Gachagua na Kalonzo na Matiang'i othe gũtirĩ mũndũ ũngĩruta haha tware harĩa ritho iniũrũ aya.
Unahisi ni kwa nini? I'm suspecting this. Huyu ni Mwangi Kiunjuri, hawezi akawa mwingine. This is Mwangi Kiunjuri. Mwangi Kiunjuri anataka kuwa governor wa county ya Laikipia. Catherine Waruguru au kipenda Cate Waruguru naye anataka kuwa governor. Mwangi Kiunjuri inaonekana kwamba ameweza kugundua kwamba hawezi akawa governor bila ya kutafuta support ya Rigathi Gachagua. Sasa anamtafuta Riggy G waweza kufanya ushirika naye, lakini unaona wananchi Wameweza kumfurusha kutoka Wamunyoro. Gachagua peke yake alieleza kwamba alikuwa anaendelea na mazungumzo ya dakika 40, anaendelea kuconsult wale ambao wanamtembelea Wamunyoro. Akakuja kuambiwa kwamba kulikuwa na mbunge kutoka Laikipia mwenye alifurushwa na wananchi, sio walinzi wake walimfukuza, wananchi ambao wanakaribia karibia hapo hivyo Wamunyoro kuchunga traitors wasiende pale. Why do you think Mwangi Kiunjuri anataka kuingia upande wa DCP? Nimekueleza kwamba anataka kuwa gavana. Sasa lazima atafute sapoti ya mlima kutoka kwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndio ameshikilia mlima. Politics is all about interest. Mwangi Kiunjuri maybe ameona kwa William Ruto matamanio yake ya kuwa gavana yawezi yakatimika. Kwa hivyo lazima atafute Rigathi Gachagua. Atakana kwamba umekosana, anaweza akamwomba msamaha, lakini wananchi hawataki hilo, waliweza kumfurusha. Number 2, Rigathi Gachagua is now the new kingpin, the new sheriff in Mount Kenya. That is the reason as to why Mwangi Kiunjuri anatafuta sapoti ya Rigathi Gachagua. What is your take? I'm telling you the truth. Kuanzia sasa hivi mpaka Disemba au mpaka mwaka ujao, viongozi wengi sana watatoroka kwa serikali waingie DCP kutoka Mlima Kenya. Don't be astonished. Even mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah, don't be shocked, anaweza akaingia DCP. Nimekueleza kwamba politics is all about interest. Mwanasiasa akiona kwamba interest yake haiwezi katimilika upande wa William Ruto, atavuka boda aingie kwa Gachagua. May God bless you. Unahisi ni kwa nini wananchi hawataki traitors, wasaliti wa mlima, wajiunge kwake Rigathi Gachagua? Wanaweza wakaombana msamaha, lakini mbona wananchi hawataki hilo? May God bless you.